AICT Dayosisi ya Shinyanga ni kati ya dayosisi 7 za Africa Inland Church Tanzania iliyoanzishwa mwaka 1993. Dayosisi inatoa huduma zake za kiroho na kimwili kupitia makanisa 720 yaliyoko katika mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu na wilaya mbili za mkoa wa Geita, yaani Mbogwe pamoja na Bukombe. Kanisa la Africa Inland Church Tanzania katika ujumla wake linatoa huduma zake kupitia idara mbalimbali za kanisa. Idara mojawapo ni idara ya wanawake. Idara hii ni moja ya idara zenye nguvu kutokana na ukweli kwamba wanawake ndio walio wengi katika kanisa. Ili kuwahudumia wanawake katika ukamilifu wake kiroho, kiafya, kielimu, kiuchumi, kimazingira na kisaikolojia, idara imekuwa na malengo yafuatayo. 1, kutoa mafundisho ya neno la Mungu kupitia ibada za kanisa, semina, makongamano na mikutano ya uinjilisti. 2, kutoa mafundisho ya ujasiriamali kwa wanawake wa kanisa na katika jamii ili kuwapatia ujuzi stahiki wa kuinua uchumi wa familia na kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa. 3, kutoa elimu kwa wanawake na waumini juu ya masuala mtambuka ikiwepo utunzaji wa mazingira, hususan kupanda miti katika maeneo ya kaya na sehemu za ibada, kuhamasisha kanisa na jamii juu ya magonjwa ya mlipuko na yaambukizayo na kuhakikisha tahadhari za kiafya zinachukuliwa. 4, kufanya semina kwa mabinti katika kuwajengea uwezo wa kujilinda na kusimamia ndoto zao na pia kufanya utetezi kwa wale wanaoonekana kukabiliwa na uonevu wa aina yeyote. Kutia moyo makundi maalum ikiwepo walemavu wa ngozi kwa kuwatembelea na kuwapatia misaada, kuwafikia wazee na wagonjwa na wafungwa kwa kuwaombea na kutoa mahitaji ya kibinadamu. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake walio kanisani wanatokea katika jamii za kawaida za Watanzania na changamoto zao zilizo nyingi zinafanana. Baadhi ya changamoto nitataja kwa uchache. 1, ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hali hii ya ukatili bado inatia huzuni katika jamii zetu. Kutokana na taarifa zilizopo sasa, swala la kuteka watoto na ulawiti ni tishio kubwa. Sisi wanawake wa kanisa tunalaani na kupinga vikali vitendo hivi viovu. Tutaendelea kuhubiri na kukemea matendo haya maovu. Tutazidisha maombi kwa Mungu wetu ili waovu wamgeukie Mungu na kuacha tabia hizi mbaya. Wanaopatikana na tabia hizi chafu, tunaiomba serikali yetu iwachukulie hatua kali. 2, ongezeko la wajane. Taarifa za Chama cha Wanawake Wajane Tanzania inaonyesha kuwa kundi hili la wanawake wajane linazidi kuongezeka hapa nchini. Kufikia mwaka 2022, Tanzania ilitajwa kuwa na wajane wapatao 1,396,262. Mahitaji ya wajane ni mengi, lakini kubwa ni lile la kudhulumiwa haki zao. Tunaishukuru serikali kwa kuimarisha sheria za kusimamia swala la mirathi kwa wanawake na watoto. Hata hivyo, tunaziomba mamlaka za mahakama kutoweka kesi za mirathi muda mrefu. Kanisa letu limeendelea kufanya makongamano na semina kwa wajane katika kuwajengea uwezo na namna ya kukabiliana na changamoto za maisha. Mwaka huu 2024 mwezi wa Juni, AICT ilifanya kongamano la wajane wapatao 415 mjini Musoma, ambapo AIC Diocese ya Shinyanga walihudhuria wajane 120. Namba 3, mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ni changamoto ambayo inahitaji mshikamano wa pamoja katika kushughulikia. Tunaishukuru serikali kwa kuendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana katika kukemea matendo yanayoleta aibu kwa jamii yetu. Idara ya wanawake AICT Diocese ya Shinyanga tutaendelea kwa mstari wa mbele kukemea na kutoa elimu za kubadili tabia. Tunakemea na kukataa tabia kama za ushoga, mavazi yasiyokuwa na staa, kutoheshimiana, kuzoelea mitindo michafu, uvutaji na utumiaji wa madawa ya kulevya, ulevi na tabia zingine kama hizo. Tutaendelea kusimamia maadili ya neno la Mungu linalosema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Warumi 12 mstari wa 2. Uchumi duni wa wanawake katika uendeshaji wa maisha ya kila siku. Wanawake wengi wametelekezewa familia na waume zao. Ni muhimu serikali kuendelea kuwasaidia wanawake kupata mitaji ili kuweza kujianzishia shughuli za uzalishaji mali. Idara ya wanawake AICT Diocese ya Shinyanga imeanzisha jengo la hosteli ambalo likikamilika litakuwa sehemu ya kukuza uchumi wa idara kwa lengo la kuwezesha kuwafikia wanawake wengi kwa mafundisho ya kiroho na kiuchumi na hata kutoa ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa la AICT linatambua Novemba 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 uchaguzi mkuu. Sisi wanawake wa AICT Diocese ya Shinyanga tunaahidi kushiriki kikamilifu ili kutimiza haki yetu ya kisheria. Neno la Mungu katika Warumi 13:1 linasema, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na Mithali 18 na mstari wa 18 inataja kuwa kura hukomesha mashindano. Tutaendelea kuombea uchaguzi huu tupate viongozi wenye hofu ya Mungu. Pamoja na hayo, tutaendelea kuiombea serikali na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na ninyi waandamizi wake ili nchi yetu endelee kuwa na amani na utulivu. Tunakutakia wewe binafsi mgeni rasmi afya njema na mafanikio kwa kazi zote ulizoaminiwa na wananchi wa Tanzania. Tunaamini hata kwa kazi iliyoko mbele yako, kwa kushirikiana na sisi sote, Mungu atakuwezesha. Maana Biblia inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Imeandaliwa na uongozi wa idara ya wanawake AICT Diocese ya Shinyanga na kusomwa nami Eliarenisa Shilinde, kaimu mratibu idara ya wanawake.
Kama ambavyo mengi yameelezewa, ninafahamu kwamba katika siku zote ambazo mmekaa hapa, ninajua mmevuna mengi, ninajua mmepata mengi. Nina uhakika kabisa kwamba baada ya kutoka hapa mtatoka kama watu tofauti. Nimesikiliza vizuri sana risala yenu na nimefarijika sana na malengo ya idara ya wanawake. Hongereni sana sana. Mmezungumzia malengo ya idara ya wanawake Kwamba mnatoa mafundisho ya neno kuhusu ujasiriamali, kuhusu mazingira, masuala ya afya, lakini kubwa zaidi ni kutiana moyo. Hongereni sana sana sana. Ndugu zangu, kama ambavyo mwenyekiti wetu, kama ambavyo mama yetu Mama Bernadette amesema, dunia hii sasa hivi kwa kweli tusipokuwa waangalifu sisi kama wanawake, tukarudi nyuma kujiuliza ni nini dhumuni la Mungu kutuleta hapa duniani, kuna baadhi ya vitu havitaweza kwenda, kuna baadhi ya mambo hayataweza kwenda, na maisha ya binadamu bila mwanamke hayapo kabisa. Uongo kweli? Kwa hiyo nimefarijika sana sana na mafundisho yote ambayo yametolewa na idara hii, idara ya wanawake. Kwa kweli mnatoa mafundisho mazuri sana. Ninasema mnatoa mafundisho mazuri kwa sababu zipo changamoto nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye jamii yetu, lakini baadhi yake zinasababishwa na aidha watu kutokuelewa, kwa maana ya mtu anakuwa amekaa yeye tangu amezaliwa amekaa sehemu fulani, hajawahi kusikia jambo kuhusu masuala ya afya ya uzazi au afya yeye mwenyewe kujilinda, hajawahi kusikia. Au unakuta mtu amezaliwa amekaa yuko sehemu fulani, kijiji fulani, eneo fulani, lakini tangu amezaliwa hapo hajawahi kupata elimu ya ujasiriamali, zaidi ya kuona labda kwenye vyombo vya habari, magazeti, redio na kadhalika, lakini hajawahi kuwekwa chini akaambiwa kwamba ukitaka kufanya biashara, kujiongezea kipato, ufanye moja mbili tatu, hajawahi. Lakini wapo wengine ambao wamekumbwa na madhila mbalimbali katika dunia yetu kutokana na changamoto mbalimbali za maisha, wamekata tamaa, na hao wapo wengi kiasi ambacho sasa hivi mpaka tumepata msamiati wa suala la upungufu wa afya ya akili au suala la afya ya akili. Uongo kweli? Msamiati huu ndugu zangu ni miaka ya zamani ya ukuwepo, lakini hivi sasa msamiati huu upo kutokana na changamoto mbalimbali kwenye maisha yetu. Zipo changamoto ambazo akina mama wanazipata, pengine mtu anapata changamoto ya mawazo, ya msongo wa mawazo, pengine amepoteza mtoto. Zipo changamoto pengine mwanamke au mwanamama amepoteza ujauzito, alikuwa anatarajia kujifungua, lakini bahati mbaya ile mimba haikuweza kufikia malengo aliyokuwa anatarajiwa. Msongo ule wa mawazo unaweza kupelekea binadamu akawa mtu tofauti kabisa. Lakini zipo changamoto nyingine ambazo kuna mambo yametokea kwenye familia, anaishi mama na baba wamekaa, pengine bahati mbaya Mungu amemchukua mama na Mungu amemchukua baba, mama ameachiwa watoto awalee. Changamoto ya jinsi ya kuanza kuilea ile familia inamfanya mpaka kichwa chake kinazunguka, anakosa majibu. Lakini zipo changamoto nyingine ambazo hapa nimeona mmeelezea, ni masuala mazima ya mirathi. Baba alikuwa anaishi na mama, mama amekaa, ni mtu mama mwema, amekuwa anatunza familia yake vizuri, anajiheshimu na kadhalika. Imetokea bahati mbaya baba kaondoka, ndugu wanaleta matatizo, ugomvi wa mirathi unaingia, mama hata jinsi ya kuendesha familia yake anashindwa. Kwa hiyo nimefarijika sana na hii elimu ya kutia moyo. Hongereni sana idara ya wanawake. Wakina mama sisi huwa ni wapambanaji sana na ni wavumilivu kwa kiwango kikubwa, lakini wakati mwingine kama ambavyo tunafahamu binadamu, huu moyo ni wanyama, watu wanakuwa wanashindwa kuvumilia, wanaelemewa. Kwa hiyo elimu kama hii ni elimu ambayo itasaidia sana kuwatoa wakina mama kwenye kufanya mambo ya ajabu na kuwa wakina mama ambao Mungu anapendezwa nasi. Kwa sababu wapo wakina mama ambao wakati mwingine kwa msongo huo wa mawazo, kwa sababu mbalimbali hizo ambazo nimezielezea, mama anafika kiwango anamuua mtoto wake. Na wengine anaweza akamuua mtoto wake, anakwambia anamuua kwa sababu ya kumkomoa baba. Hivi baba anakomoleka? Kina mama we, Bwana asifiwe kanisa. Baba hakomoleki. Wewe ukimuua mtoto wako au ukimdhuru mwenzako, baba akiamua kwenda kuongeza watoto wengine hata 10 hata 20 anaweza. Na baba askofu anatambua hilo. Nadhani yeye atakuwa ameshakumbana na masuala mbalimbali ya kijamii, anaelewa. Kwa hiyo ndugu zangu, swala hili mimi niwapongezeni sana sana sana.
Lakini mmezungumzia kuhusu changamoto mbalimbali kwenye risala yenu. Mmezungumzia kuhusu swala la ukatili mbalimbali, kwa maana ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto na kadhalika. Ndugu zangu, kama ambavyo imetoka kuzungumzwa hapa, Mama Benedetta ametoka kusema hapa kwamba wakina mama tujitahidi tuweni wavumilivu. Jamani, ndugu zanguni, wale ambao mko umri wangu labda na wengine ambao mko chini yangu au wale ambao wako juu zaidi ya umri wangu. Miaka ya zamani ilikuwa mtu mwanamke kurudishwa nyumbani, kwamba labda mume anamshtaki mwanamke, anamshtaki mke wake arudishwe nyumbani, ilikuwa ni aibu kubwa sana. Na baadhi ya watu ilikuwa mpaka anafikiria, hivi mimi narudije nyumbani? Tuko pamoja mama zangu na dada zangu. Lakini miaka inavyozidi kwenda, hii miaka hivi karibuni, tunadanganywa sana na hii masuala ya mitandao, utandawazi. Yaani watu sasa hivi mtu anaolewa mwezi wa kwanza, ikifika mwakani mwezi wa 4 unasikia pengine mtu hayupo kwenye ndoa. Jambo ambalo linasikitisha sana sana sana. Wanawake wakina mama baadhi yetu tumekuwa sio wavumilivu, na baadhi wana sababu za msingi kabisa, lakini baadhi yetu wana sababu ambazo huwezi hata kumweleza mtu akaelewa. Mimi nataka niwapeni kisa kimoja, niwapeni mfano mmoja, kwa sababu wakati mwingine mtu akisema mambo kama haya unaweza kusema hivi kuna watu wanafanya hivyo kweli? Nataka niwapeni mfano mmoja. Wiki iliyopita nimepigiwa simu na kaka ambaye tulikuwa tunasoma naye, yeye alikuwa madarasa ya juu, tukiwa tuko shule ya msingi, mimi niko madarasa ya chini. Sasa yule kaka alifanikiwa kuoa miaka, sasa hivi huu ni mwaka wa 24. Kwa hiyo alioana na mke wake miaka 24. Wamekuja wamekaa siku moja ambayo haina jina, mwaka juzi, yule mama akaongea kwa mtu akasema kwamba mimi naona kama natamani ya maisha ya kukaa peke yangu. Hajafanywa kosa lolote. Kwa hiyo akasema kwamba mimi natamani yale maisha ya kukaa peke yangu, kwamba nikiamka asubuhi naoga namaliza, nikitaka kwenda baa nakwenda, nikitaka kwenda kwenye muziki nakwenda, nikitaka kwenda kujirusha, watoto wa mjini wanaita kujirusha, kwenda kufanya mambo na maasi, unakwenda tu ukijiamulia kutoka nyumbani, kwa sababu ukiwa na mtu atakuuliza unakwenda wapi. Kwa hiyo amekaa anatamani yale maisha, si niseme maana hata huo ujana hauko katika maadili hayo, anatamani tu kuwa kwenye maisha ya uhuru. Kwa hiyo akawa anatafuta sababu. Siku isiyokuwa na jina amekuja amekaa, akatoka nyumbani kwake, ameoga vizuri, mume wake yupo, akamuaga mume wake, katoka pale akaenda mahakamani, mimi nadai talaka. Na hajafanywa chochote na ana watoto. Yaani huu ni mfano ambao katika mifano ambayo nimeishuhudia, kwa sababu mimi sikuamini nilivyopata habari kutoka kwa yule kaka, nikasema hebu ngoja nikaongee na huyu dada ambaye namfahamu. Nikaenda nikamfuata, nikamwambia dada, kwani imekuwaje? Akasema nimechoka tu. Nimechoka tu ya maisha ya kukaa kwenye ndoa. Lakini wakati huo hawazi familia yangu itakuwaje? Ukiongea naye hawazi kuhusu watoto, matunzo itakuwaje? Watoto atawacha na nani? Kwa sababu tu anaona ameshakuwa wakubwa, basi yeye anaona kwamba ni sawa sawa. Kwa hiyo anavunja familia yake yeye mwenyewe. Fikiria yule anakuwa ndio mzazi. Hivi akiwa na mtoto, mtoto akaja akakaa, mume wangu amenisukuma leo au ameongea na mimi kwa ukali, sasa namwambia ondoka tu. Sio tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana sana. Ndio maana leo nimesema nimefarijika na nimefurahi sana kuja kwa watu wa Mungu. Jamani, kama nilivyosema mwenyekiti wetu, wakina mama tuna nguvu sana. Na wakina mama huwa watu wanasema kwamba dua ya mama, mwanamke anakuwa na nguvu kubwa sana. Mwanamke anayesali anakuwa na nguvu kubwa sana kuliko mwanamke ambaye hasali. Sasa wale wenye karama ya kufunga na kufanya maombi, ninaomba ndugu zetu, ninawaomba mama zangu na dada zangu, tujitahidi sana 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 kuziombea familia, tujitahidi sana kuombea ndugu zetu, tujitahidi sana kuombea sio watoto wa kike tu, hata na watoto wa kiume, ili hatimaye tuendelee kuwa na jamii ambayo Mungu anaitaka na ile dhamira ya Mwenyezi Mungu kutuumba sisi iweze kukamilika.
Tunazungumzia masuala, mmeelezea pia swala la changamoto ya uchumi. Changamoto ya uchumi tunaweza kuizungumzia kwenye masuala mengi sana, lakini na sisi wamama pia vile vile kuna baadhi ya mambo inabidi sisi tuwe waangalifu kidogo. Kila mtu duniani na kila mtu hapa Shinyanga, niseme kwenye mazingira hapa kwetu, unaweza ukawa unaishi hapa Shinyanga, una elimu yako inayokutosheleza wewe mwenyewe, uko kwenye maisha yako yanayokutosheleza wewe mwenyewe. Tusiigane maisha. Huo ni ushauri ambao nimekuwa kila nikisimama kwenye jukwaa nalisema hilo. Tusiigane maisha. Ukimwona Jeni anatembea anaendesha gari la milioni 7, wewe huna hilo gari la milioni 7, usije ukasema kwamba na mimi nataka niwe kama Jeni. Ndugu zanguni, unaweza kujikuta unafanya mambo mabaya kwa namna mbili. Unaweza kulazimisha hayo maisha yakakufanya ufanye mambo ambayo hayapendezi kwenye jamii, au unaweza, bahati yako ikiwa mbaya zaidi, unaweza kujikuta wewe kila wanapokaa wenzako wanakuzungumzia vibaya kwamba upendi maendeleo ya wenzako, kwa sababu utakuwa kila ukikaa unaanza unaonekana mtu wa maneno maneno, fulani umemwona, fulani hivi na hivi na hivi, hey, fulani umesikia, nasikia amenunua nyumba. Tukae tukiishi kwa kuridhika. Jamani, ndugu zanguni, wakati sahihi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tuko pamoja ndugu zangu? Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nadhani mmesikia mfano pale wa Mama Benadeta leo ambao ametoka kusema hapa. Si walikuwa wanaishi kwenye maisha, anasema kwamba walikuwa wanachota maji kichwani na hakuna umeme. Tuko pamoja ndugu zangu? Lakini alijijua kama leo hii atakuja, atakaa, atakuwa mke wa naibu waziri mkuu, alijijua. Kwa hiyo ndio Mungu alivyo. Sasa na sisi pia kwenye maisha yetu tukikaa, tuweke roho ya kuridhika. Ikiwa ni roho ya kutamani, basi iwe ni roho ya kutamani kwa nia njema, kwa sababu roho ya kutamani kwa nia njema hata Mungu haikatazi. Umekaa unasema yule amefika darasa fulani au amefanya maendeleo 1 2 3, hebu ngoja na mimi nipunguze matumizi yangu, hii pesa niingize kwenye jambo fulani na mimi niwe kama fulani. Tuko pamoja ndugu zangu? Na ndio maana kwenye masuala haya ya kuwa na tamaa tunajikuta hata sisi wanawake wenyewe kwa wenyewe, vikundi vikianzishwa havifanikiwi vyote. Sisi wanawake wenyewe kwa wenyewe kwenye kutendeana mema, baadhi ya wanawake inakuwa ngumu. Maana yake unakuwa wewe unaonekana kama vile ni mtu mwenye matatizo. Na wakina mama sisi, mtu wenzako akikujua kwamba una shida fulani kama hizo, wanaanza kukutenga, wanakuona huyu ni mwanamke mwenzetu, lakini unaanza kupewa majina, ana wivu, ana hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo na sisi wakina mama tujiangalie sana na tufundishe watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu kwamba mali sio maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mali nyingi sio mafanikio ya maisha. Unaweza ukawa na maisha ya kawaida lakini ukawa unaishi kwa amani sana. Jamani, mkiwauliza hawa matajiri, matajiri hawalali. Shinyanga oye! AICT oye! Kina mama safi. Mkiuliza matajiri, matajiri hawalali. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anajiona kwamba afadhali awe na maisha ambayo ni ya kawaida, ni ya wastani, ameridhika basi. Tukifundisha watoto wetu kwenye malezi kwamba mali ndio maisha, tutawasababisha na wao kujiingiza kwenye mambo ya ajabu, wakijua kuwa na pesa nyingi ndio raha ya maisha. Kumbe sio kweli. Watoto wetu ambao tunawazaa, watoto wa kiume, watoto wa kike, hawatakuwa wanamuogopa Mungu, watakuwa wanaona wanaabudu pesa kama vile pesa ndio kila kitu. Tuko pamoja mama zangu? Yapo mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye jamii zetu. Mtu ukija kukaa na yule mzazi anakuambia kwamba huyu mtoto ameanza kuharibika, nilianza tu kumuona. Mara anarudi nyumbani ana simu aina fulani, wakati sina uwezo wa kumnunulia. Mara nilianza kumuona anarudi nyumbani akiwa na vitu vikubwa vikubwa, sijawahi kumnunulia. Una mtoto anaharibikiwa huku unamuona, na yote haya ni kwa sababu mtoto anaona kwamba kumbe kuvaa madhahabu mengi ndio maisha, kumbe kuvaa sijui vitu vya thamani sana ndio maisha.
Watoto wetu hayo maisha. Ndugu zangu, ndio maana kuna baadhi ya jamii nyingine hata kama wana uwezo, hata kama wana uwezo mkubwa kupita kiasi, mtoto lazima afundishwe kupitia kwenye maisha fulani. Kwamba mtoto wakati mwingine sio kila anachoomba anapewa. Sio kila akikaa akisema tu, mama nataka sio kitu fulani, chukua hela ipo. Mama nataka hiki na hiki, chukua hela ipo. Jamani, hata mimi mwenyewe ni mbunge ambaye nimekaa bungeni miaka 20, lakini sijawahi kumpa mwanangu kila anachokitaka. ACT oye! Kina mama safi. Wakati mwingine naamua tu ile kumfundisha maisha. Sio kila sikukuu uvae nguo mpya kwa sababu wewe ni mtoto wa fulani. Hapana. Yaani lazima ujue pia kuna kukosa. Na siku nyingine sio kila saa ukikaa una usafiri nyumbani basi mtoto akitaka kwenda shule dereva mpeleke. Hapana. Unaweza ukauone kuna wakati mwingine unampeleka, lakini ipo siku yaani ajifunze tu kwamba kumbe kuna wakati mwingine hivi vitu vinakosekana. Tuko pamoja mama zangu. Tujitahidini sana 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 kwenye malezi ya watoto. Matokeo yake siku hizi watoto wa siku hizi wanajiona kama wana haki kubwa, haki nyingi kuliko wazazi. Yaani mtoto akikorofishwa kidogo tu na huu utandawazi, akifika shuleni, yaani mama leo amenifokea, ameniambia hivi. Wakati sisi zamani enzi zetu wala sio mama, mama mkubwa tu anaweza akakulaza na njaa na kesho asikusikie unalia au umemwambia mtu na maisha yakaenda. Ndio maana leo tuko hapa kwa sababu unasema naweza nikamchukua huyu mtoto kwa nia njema, lakini ukimgombeza au ukimfanyia chochote kwa lengo la kumkanya, anaenda kwenda kuongea vitu vya ajabu. Matokeo yake unasema kuliko niharibu undugu wangu kati ya mimi na dada yangu au mimi na kaka yangu, basi bora kila mtu akae kwake. Matokeo yake sasa hata malezi ya watoto yameharibika. Wazazi inabidi badala ya kwenda kuchukua mtoto kumpeleka kwa dada au kwa kaka, kwa sababu nao makaka na madada wanaogopa kuvunja undugu, ndio yale matokeo watoto wanaishi boarding. Watoto wanaanza kuishi boarding, yanayofanyika kule nadhani wote tunasikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tujitahidi sana malezi ya watoto wetu wadogo kwa wakubwa, kama alivyosema mwenyekiti pale, amesema kuna malezi ya watoto lakini pia na malezi ya wakubwa. Watoto tukiwalea kwanza kwa uzungu mwingi tunawaharibu. Tukifanya ule uzungu mwingi sana wa kuwatekea watoto tunawaharibu, wataharibikiwa huku tunaona. Yaani lazima mtoto akikaa, sisi zamani ilikuwa unakaa hivi, ukimwangalia mama usoni kabla hajakwambia neno lolote, unajua mama hapa ananiambia niondoke, wala hajakwambia uondoke. Uongo kweli? Lakini watoto wa siku hizi wanaruka mpaka juu ya makochi mbele ya wazazi. Wewe tena pale mama ndio unakaa shuka, unaona mpaka aibu mbele ya wageni. Kina mama oye! Bwana asifiwe. Kwa wakati anasoma hotuba amezungumzia kuhusu swala zima la utekaji, tishio la utekaji wa watoto. Mimi naomba kusisitiza tukae kwenye misingi ya kulea familia. Kwenye masuala mazima ya kulea familia hakuna mjuaji, ni kujifunza kila siku. Dunia hii inabadilika kila siku. Kwa hiyo leo wewe kama unajua 1, 2, 3 ni sawa sawa kujua kulea watoto. Mimi huwa naita ni sawa sawa na kama wewe ukiwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kama askari polisi hivi, jinsi unavyojifunza mbinu mpya kila siku za jinsi ya kukabiliana na wahalifu, kwa sababu wahalifu wanakuwa na mbinu mpya kila siku, sawa sawa na watoto wetu. Kila siku akikutana na watoto wenzao huko nje anajifunza jambo jipya. Kwa hiyo na wewe mzazi, wewe mama, wewe baba, lazima uwe unajifunza mbinu mpya kila siku, ili yule mtoto akija na jambo jipya unagundua kwamba hii tabia imeanza sio, haiko sawa sawa, uweze kushughulika nayo, kukabiliana nayo. Lakini pia ndugu zanguni, kwenye swala la utekaji wa watoto, kwenye haya maswala kuna mambo mengi ambayo yanasababisha haya matatizo, lakini kikubwa ni swala zima la ushirikina. Bwana asifiwe. Swala zima la ushirikina, mimi niwaombe Baba Askofu, ninaomba kutoa ushauri. Hebu sisi wakina mama popote tunapokaa, ukikaa kwenye jumuiya, ukikaa kwenye kikoba, ukikaa kwenye umoja wowote, kajumuiya kokote tu kwa kina mama, kama ni kisiasa au kwa jambo jingine lolote, Tuzungumze na tukemeane wakina mama na wanawake kuhusu masuala mazima ya ushirikina. Imekuwa ni swala kubwa sana, imekuwa ni janga kubwa sana. Tukemee jambo hili kwa nguvu zetu na uwezo wetu wote. Sasa hivi baba askofu, wameingia mpaka na watu wengine wanaingiza masuala ya ushirikina kwenye dini. Waathirika wakubwa ni sisi wakina mama, kwa sababu nadhani ndio wenye ambao mioyo yetu haina uwezo wa kubeba changamoto nyingi sana. Wote tunafahamu kuna watu wanakaa huko wanadanganyana, njoo huku sijui ufanye hivi utafanikiwa kupata kitu fulani, tatizo lako utakwisha, sijui utaombewa jambo fulani na tatizo lako utakwisha. Hawaendi kwenye ule mstari wa kumfuata Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba sana sana sana, tukipeleka mawazo mengi sana huko ni rahisi sana kubebwa kwenye changamoto hii ya ushirikina. Na changamoto hii tumeona madhara yake. Watu tunaambiwa kwamba sijui watu wanachukuliwa na figo, sijui na vitu gani. Ni changamoto kubwa sana sana. Lakini baba askofu, nina imani tukiendelea kuikemea, kuisemea kwa nguvu zetu zote, kila kitu kitakwisha na nchi yetu itatulia. Na sasa hivi nadhani spidi ilikuwa iko kama imeongezeka ongezeka, lakini sasa hivi tunakubaliana kwamba kidogo kuna unafuu kwenye baadhi ya maeneo. Tuko pamoja ndugu zangu. Ninaomba sana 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 hili tuweze kulibeba kwa uzito huo. Tuhubiri maneno ya Mungu popote. Mimi ni mwanasiasa, nikisimama popote huwa sikawii kusema mema ya serikali yangu, mema ya chama changu. Na wewe ukiwa ni muumini ambaye unampenda Yesu, muumini ambaye unajua unampenda Mungu, hebu tumia ile nafasi yako. Mungu amekupa sauti, Mungu amekupa kipaji cha kuombea, Mungu amekupa kipawa cha amekupa kipaji cha kufunga. Hebu tuendelee kuombea haya maovu bila aibu, ili dunia iendelee kuwa eneo salama. Lakini jingine nilikuwa napenda Mheshimiwa Baba Askofu nikufikishie salamu. Salamu kutoka kwa naibu katibu wetu mkuu Mheshimiwa John Mongella, anawasalimia sana na amesema Mheshimiwa Baba Askofu atajitahidi sana, atakuja hapa Shinyanga mjini kesho kwa ajili ya kuendelea na ziara. Mungu akijalia, akipata nafasi anaomba kukuona ili aweze kusalimia. Anatambua kazi kubwa na kazi nzuri ambayo umekuwa ukiifanya kwenye kueneza neno na kuhubiri mema kwenye jamii yetu kwa Shinyanga na maeneo mbalimbali katika nchi hii. Ndugu zangu, niseme jingine kabla sijamaliza. Mheshimiwa Rais wetu, kama ambavyo wamezungumza wenzangu, jamani, mimi huwa nasema hivi, hakuna zawadi yoyote ambayo tunaweza kumpatia rais wetu zaidi ya kutaja jina lake kwa wema. Kina mama we, AICT safi! Bwana Yesu asifiwe. Hapa leo tulioko hapa ni zaidi ya wakina mama 1500 kwa jinsi nilivyoambiwa idadi yenu. Ninaomba mama yetu huyu tumweke kwenye maombi. Hii nchi ni kubwa sana ndugu zangu, hata kwenye ngazi ya familia hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akasema kwamba yeye amemaliza matatizo yote kwenye familia. Yupo? Hakuna mtu kama huyo. Kwa hiyo kama kwenye ngazi yetu za familia hatujaweza kumaliza, tumuombee sana mama yetu. Anajitoa sana, anafanya kazi nyingi sana, wote tunaona mabadiliko nchi hii. Miaka ya zamani hapa Shinyanga au huu ukanda wetu, ukanda wa Ziwa, najua wengine wametoka Mwanza na maeneo mengine, sekta ya afya wote tunajua mambo hayakuwa hivi. Vituo vya afya sasa hivi vinajengwa kila kata na kila wilaya. Uongo kweli? Miaka ya zamani hali haikuwa namna hii. Kwenye swala zima la elimu wote tunajua kiwango cha pesa ambacho anaendelea kukiongeza kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi, wote tunafahamu. Tunafahamu pia kwenye masuala mazima ya miundombinu yetu ya barabara kwenye maeneo fulani, sasa hivi kila sehemu utakayokwenda walau inafikika. Hatuna jambo lolote ambalo tunaweza tukalifanya, maana hatuwezi kumuita hapa tumwambie mama yetu kipenzi, hebu kaa hapa.
Tukuwekee mkono. Basi nilikuwa naomba kila mtu, ukikaa wewe kwa nafasi yako, tujitahidi sana sana kumwombea. Lakini kikubwa zaidi, mama yetu Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambacho anajitahidi ni kuhakikisha nchi yetu inakuwa na amani. Ndugu zangu, mama zangu, nyinyi hapa ndio washiriki wengi zaidi. Hakuna swala gumu na swala baya kwenye taifa lolote kama likipoteza amani yao iliyopo. Unakuwa na hela ndani, lakini huwezi kutoka ndani kwako ukafika sokoni kununua chakula. Jamani, ndugu zangu, ni wakati wa vita. Mimi nakumbuka niliwahi kufika pale Rwanda. Yule mwaka 9, ile miaka ya vita ile, walikuwa mama anakimbia anabeba mbuzi badala ya mtoto. Yaani vita imetokea, marisasi yanalia, unabeba mbuzi unadhani mtoto. Hali inakuwa mbaya sana. Lakini sasa hivi sisi hapa Tanzania tunakaa, sijui ni kwa sababu ya amani iliyopo, watu sasa inafika kiwango mtu anaweza kuongea chochote anachokitaka. Tumuogopeni Mungu na tuendelee kuombea wale wote ambao mioyo yao haijajaa shukrani. Tuendelee kumwombea mama yetu ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kutenda yale yote mema kama Mungu ambavyo amempa uwezo. Kina mama oye, Bwana asifiwe. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais huyu wakati anaingia madarakani, aliingia madarakani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mama yangu Eliaremisa hapa amesema, kwa maana hakuna mamlaka, Mithali 18 nyote mnafahamu, inasema kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Mheshimiwa Rais wetu alichukua fomu kugombea urais wa Tanzania? Hapana. Lakini yeye alikuwa makamu wa rais, alikuwa kwanza ni waziri wa kawaida. Makamu wa rais haigombewi. Ni rais aliyepo madarakani anapendekeza mgombea mwenza. Akipendekeza mgombea mwenza, ndio mgombea mwenza anakuwa naye, na hatimaye yeye akiwa rais, mgombea mwenza anakuwa makamu wa rais. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo hakuna nafasi hii nafasi ya mama yetu hakuomba wala hakusema kwamba Tanzania naombeni mnipigie kura kwenye nafasi ya urais. Lakini Mungu alimwekea mkono wake. Mungu alikuwa ameshapanga kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo siku atakuja kuwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo nilikuwa naomba sisi kama wakina mama, sisi kama wanawake, nimesema kuna nguvu kubwa sana kwenye mwanamke ambaye anasali, mwanamke ambaye anaomba Mungu. Ninaomba tumpende mama yetu, tumpe ushirikiano mkubwa sana. Kwa kuwa hatumuoni, kwa kuwa hayuko hapa, tulitaje jina lake kwa wema, ndio zawadi pekee ambayo tunaweza tukampa. Ukikaa sehemu ukisikia watu wanazungumza, huyu mama si kafanya hivi, maana masuala ya teknolojia uongo mwingi sana siku hizi. Tuwe watu wa kuelezea mema kuliko kushabikia mabaya, ambayo hata hayo mabaya hatuna uhakika nayo.